A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru subhana na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu wa ta'ala zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kasifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale subhana aliposema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa sanamun liluzadai fil manami, yani ndoto ya kuota sanamu, lakini kwa msichana ambaye hajapata kuolewa na kwa mvulana ambaye hajapata kuoa. Nini maana yake vijana hawa wawili wakipata kuoa wakipata kuota sanamu usingizini, binti wa kike au kijana wa kiume? Tunaanza nukta ya kwanza, tunasema binti msichana au kijana wa kiume anapolala kisha akaota ya kwamba kaliona sanamu, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba ana upungufu wa mahusiano. Sanamu kama sanamu tu, hiyo inamjulisha huyu binti au huyu kijana ana upungufu wa mahusiano. Hiyo ni maana yetu ya kwanza. Ana upungufu wa mahusiano kivipi? Ndio kama wale ambao akienda kuoa sehemu anakataliwa, akienda kuchumbia pahala uchumba hudumu anakataliwa, akienda sehemu kuchumbia hivyo. Au binti ambaye tunasema ana upungufu wa mahusiano, maana yake anachumbiwa na huyu vinashindikana, anakuja mtu mwingine anamchumbia, yani vitu kama hivyo. Kwa haya ni mapungufu katika mahusiano yake. Maana yake ni sawa, Mwenyezi Mungu anakuja kukupa ndoto ya ishara ya kujulisha kwamba kinachokusumbua wewe mpaka riziki zako hazisimamii ni sababu kadha hivyo. Lakini pia maana nyingine ya hiyo ya binti msichana au kijana wa kiume kuota sanamu, tunasema ni tatizo la uzembe au ukimya mwingi anapokuwa na wengine. Yaani unaelezewa unapokuwa na wenzio kuna uzembe, ukimya wako umekuwa ni uzembe fulani ambao unakuja kusababisha matatizo fulani katika maisha. Hii ni nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota sanamun liluzaba, kuota ndoto ya sanamu kwa wale ambao ni mabinti hawajapata kuolewa au kwa vijana hawajapata kuoa. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota sanamu usingizini kwa binti ambaye hajapata kuolewa na kwa kijana ambaye hajapata kuoa. Tunasema binti msichana au kijana mvulana anapolala kisha akaota kuwa kaliona sanamu zuri sana likamfurahisha katika njozi yake, basi njozi hiyo inakujulisha ewe binti au ewe kijana kwamba hayo ndiyo mapenzi yako ulionayo kwa mabinti, kwa binti umpendaye au kwa kijana umpendaye. Ukiliona sanamu zuri sana limekupendeza usingizini, maana yake ni kwamba wewe kwanza unayo mahusiano, cha kwanza, lakini hayo mahusiano yako ni yamekuteka. Yaani huyo mtu, huyo binti unampenda kwelikweli, huyo kijana unampenda kwelikweli katika hali za namna hiyo. Unajua ndoto wakati mwingine zinaweza zikakuumbua eti eh. Ama fasiri yake nyingine ya pili tunasema Mambo yako yatafichuka yaliyokuwa yamejificha. Kwa hiyo binti unayoyafanya yanaweza yakaja kufichuka, wewe ukidhani ni siri, au kijana hivyo hivyo. Hii ni nukta ya pili ya ndoto ya kuota sanamu usingizini kwa binti msichana na kijana mvulana ambayo hawajapata kuoa au mwingine hajapata kuolewa. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota sanamu usingizini kwa binti msichana hajaolewa na kwa kijana mvulana hajapata kuoa. Nini maana yake? Tunasema binti msichana au kijana mvulana anapolala kisha akaota kuwa kaliona sanamu lililotengenezwa kwa dhahabu au limetengenezwa kwa fedha, kwa madini ya fedha, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata utajiri na riziki nyingi inakujia. Mashallah, Mwenyezi Mungu akupe kwa idhini yake Rahmani. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota sanamu usingizini, tunasema sanamun fil manami, kwa binti ambaye ni msichana hajapata kuolewa, kwa kijana mvulana ambaye hajapata kuoa. Tunasema binti msichana au kijana mvulana anapolala kisha akaota kuwa sanamu limevunjika au kalipigiza lile sanamu likadondoka likapasuka au likavunjika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaepukana na fikra za kizamani. Hiyo ni maana yako ya kwanza. Ama maana ya pili, ndiyo umefika mwisho wako wa mahusiano au mahusiano yako yamefika mwisho. Kwa hiyo kama ulikuwa na mchumba, jua huyo mchumba atakukimbia, mtakorofishana na mahusiano yenu ya kufikia neema yakaishia hapo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota sanamu kwa binti msichana na kwa mvulana kijana ambaye hajapata kuoa au msichana hajapata kuolewa, tunasema binti msichana au kijana mvulana anapolala kisha akaota kuwa kaliona sanamu linafanana na mnyama, ukaliona sanamu limefanana na mnyama, subhanallah. Basi njozi zinakujulisha haya yafuatayo, na pengine ukaamka una puputeka kweli kweli. Tunasema tafasiri ya kwanza, utapata hofu siku za usoni. Siku zijazo utapatwa na tatizo la hofu, wasiwasi au maradhi ya hofu, maradhi ya wasiwasi yatakujia katika hali za namna hiyo. Au maana nyingine tunasema utapatwa na tatizo litakaloharibu mipango yako, utapatwa na tatizo litakaloharibu uhai wako, ahadi zako, utapatwa na tatizo ambalo litakaloharibu malengo yako ya maisha yako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hii ya tano ya binti msichana ambaye hajaolewa au kijana mvulana ambaye hajaoa akaota sanamu katika hali ya namna hiyo. Sanamu lenyewe likawa na muonekano wa mnyama, sanamu mbwa, sanamu paka, sanamu mtu, sanamu kitu gani hivyo, katika hali za namna hiyo. Basi insha Allah mimi niishie hapo na nikutakie kila kheri katika ndoto zako. Niseme ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleiman, niseme dumu fi raayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.